Ni sekta zipi ambazo unaona kabisa hizi zinaipeleka Tanzania kwenye kukuza zaidi uchumi?
Of course, ya kwanza huwezi kuiacha ni kilimo. Ya kwanza ni kilimo. Na mimi ningesii sana wale ambao wana passion, wenye uwezo kuingia zaidi kwenye kilimo. Kwa nini? Kwa sababu Tanzania imewekwa kama ndo kitovu cha chakula kwa bara letu la Afrika. Tanzania ndo kama kitovu cha chakula kwa bara letu la Afrika. Na ukiangalia hata sasa hivi utaona vyakula vimepanda sana bei. Vyakula vimepanda bei kwa sababu nchi nyingi zina shida ya chakula. Kwa asilimia kubwa ya chakula kinachukuliwa kutoka Tanzania. Kwa automatically bei zinafanyaje? Zinapanda. Lakini sisi hatutakiwi kulaumu kusema kwamba bei zinapanda. Hii ni fursa. Tunachotakiwa kufanya ni kwamba ni kuongeza uzalishaji zaidi na zaidi ili kupata fedha, lakini vile vile itashusha kwa ndani, itashusha hii bei. Lakini kwa nje inasaidia katika kukuza. Kwa hiyo ya kwanza ni hiyo sekta ya kilimo, lakini ya pili ni sekta ya usafirishaji. Sekta ya usafirishaji na yenyewe ni sekta ambayo naiona inaenda kuongeza pato kubwa sana la taifa. Why? Kwa sababu miundombinu mingi ya usafirishaji imekuwa wezeshi sasa hivi. Kwa maana ukizungumzia barabara, si ndio? Kuna meli nyingi tu zimeshawekwa huko kwenye maziwa mbalimbali, si ndio? Kuna unazungumzia usafiri wa anga, umeona eh? Kuna ndege nyingi zinanunuliwa, zina zingine zinakuja. Kwa hiyo hiyo ni sekta ya pili ambayo mimi naiona inaenda kufungua hilo wigo. Lakini kuna sekta ya huduma, sekta ya huduma. Sekta ya huduma hii maana yake tunamaanisha huduma mbalimbali. Iwepo huduma mfano kama bandari, kuna huduma za kibenki, huduma za kifedha hizo. Umeona eh? Kuna ukuaji mkubwa sana sasa hivi. Ukiangalia sasa hivi kila kona kuna mawakala, si ndio? Kila kona sasa hivi kuna mawakala. Hii imewasaidia sana hata hizi financial institution, mataasisi ya kifedha kupunguza sasa hivi au kutoingia gharama ya kuanza kufungua tena mabranch. Sana sana branch nyingi sasa hivi zinafungwa, zinabaki tu zile branch kubwa ambazo zitakuwa zinahudumia lile eneo, kwa sababu mawakala wamepewa sasa uwezo wa kuweza kufanya zile huduma zingine za kibenki kupitia kwa wakala. Kwa hiyo huduma hizi zimekuwa kubwa sana sasa hivi na zinachangia sana uchumi wake kwenye nani. Tanzania nafikiri kama sio wa kwanza au wa pili Afrika katika hii huduma ya masuala ya fedha za kwenye simu, mobile money transfer. Nafikiri ya kwanza au ya pili kama sikosei, sina uhakika sana na hiyo. Sio, umeelewa? Kwa sababu kuna trillions of money zinazunguka kwa siku. A lot of money zinazunguka kwenye simu hizi kwa siku. Umeona eh? Yeah, lakini kuna huduma ya simu pamoja na internet, na yenyewe ni moja ya sekta ambayo ina mchango mkubwa sana. Naona inaenda kuchangia kwa asilimia kubwa sana kwenye pato letu la taifa, kwa sababu matumizi ya internet yanaongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda, yanaongezeka sana. So vitu vingi sasa hivi vimekuwa automated, vimekuwa vya kielektronic, vimekuwa vinatumia internet zaidi. Yeah.